Kitabu hiki ni kizito kweli kweli. Hakuna sekta ambayo haijaguswa. Kwenye elimu tumeona hatujaona. Kwenye afya tumeona hatujaona. Kwenye miundombinu ya maji tumeona hatujaona. Kwenye barabara tumeona hatujaona. Tunataka nini wana Makete wenzangu? Festo anatosha hatoshi? Anatosha hatoshi? Na ndugu zangu, mimi niwaambie ukweli. Tulipoomba ridhaa mwaka 2020 tuliwaahidi watu kazi. Tuliahidi hatukuahidi? Sasa wenyeviti wetu wa mitaa wanafanya kazi, madiwani wetu wanafanya kazi na kazi ni nzuri, mbunge wetu anafanya kazi nzuri, Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi nzuri. Hatutaki fujo, hatutaki kuharibiwa. Ikifika 2025 tunachukua, tunaweka wa. Leo hii nchi yetu hapa Tanzania tumekuwa tuna import ngano. Sisi tunazalisha kama 10% tu ya ngano katika nchi yetu. Lakini sasa katika jimbo letu la Makete tunakuja kuzalisha zaidi ya 50% ya ngano yote. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ndugu zangu, mambo haya hayajawahi kufanyika miaka yote tangu Makete iumbwe. Leo hii yanafanyika kwa sababu tunaye kiongozi ambaye akienda kule mkimtuma anajua kazi ndiyo mtuma na anakwenda kuifanya kazi. Mbunge wenu anajua kwamba hahitaji kuleta maendeleo ya vitu tu, anataka kuleta maendeleo ya Mwanakete mmoja mmoja. Leo hii mkoa wa Njombe tunazungumzia kilimo cha parachichi. Kilimo cha parachichi moja kwa moja kitawagusa pia wana Makete. Piga makofi kwa serikali yetu ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, mnapoenda kuanza kuvuna ngano, maana yake tunazungumzia uchumi wa mwanamakete mmoja mmoja. Na Festo Sanga, mkiangalia kitabu hiki, ameonesha namna alivyowatetea wana Makete kwenye kilimo cha ngano. Festo Sanga! Festo Sanga!